Tanzania wa kawaida ambayo unatutazama wakati huu, naomba ujiulize jambo moja. Kama unatumia dawa ya nywele kichwani na ile dawa baada ya muda mfupi unasikia kuungua, hii ina maana gani? Ina maana kitu ulichokipaka kina madhara ama kinaingiliana moja kwa moja na ngozi yako. Na kwenye vipindi vilivyopita, vipindi vingi tu nimewahi kusema hichi kitu, kwa maana ya ngozi yetu inatumika kututenga na mazingira ya nje ya mwili na mazingira ya ndani ya mwili. Ni kama sehemu ya beria kati ya mazingira ya nje na ndani. Ina kazi nyingi sana. Na moja kati ya kazi hizi ni kuhakikisha kwamba inarekebisha msawazo fulani fulani wa joto kwenye mwili, kuondoa taka mwili, unawili, ustawi wa kinga na kazi nyingine nyingi sana. Hizi kazi zote huwa zinafanywa na ngozi zikishirikiana na mifumo mingine kwenye mwili, ikiwemo mfumo wa usambazaji damu. Mfumo wa usambazaji damu kwenye ngozi unakaribiana kwa takriban 99%. Yaani kama zipo baadhi ya sehemu za ngozi ambazo hazina kabisa misuli ya damu, kwenye macho kuna sehemu hii nyeupe inayoonekana, kiutaalamu huwa haingiliwi na misuli ya damu. Ni sehemu chache sana kwenye mwili wa binadamu ambazo pengine hazina misuli ya damu. Hii ina maana gani? Ina maana ya ngozi zetu zina mawasiliano ya moja kwa moja na misuli ya damu. Na kwa sababu zina mawasiliano ya moja kwa moja ya misuli ya damu, ina maana zina mawasiliano na mifumo mingine ambayo huwa inategemea damu kwenye kujifanyia shughuli zake za kila siku. Hii ndiyo sehemu ambayo inaweza kutumika kama chanzo cha kupeleka kemikali hatarishi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kwenda sehemu nyingine.
Zoazoa is the way to go.